Sio hela zinapelekwa kwa halmashauri wanakula, hela tunachenga halmashauri wanakula, wanaiba. Hakuna chochote kinachofanyika hata kitu kimoja. Yaani sana wakijitahidi ni kuwahamisha hapa kuwapeleka pale basi, lakini kule nako wanafanya wizi ule ule na hakuna kinachofanyika. Na hii ni swali tumechoka nao watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nyinyi hamwezi kuamua wananchi? Tunakwenda kwenye uchaguzi, naomba wananchi wafanye maamuzi. Chama cha Mapinduzi hakitufai, wananchi wafanye maamuzi. Sasa wameshindwa kabisa, wamemwachia Makonda ndo anapita anajieleza nini? Yale yale naye mwenyewe ameyakuta haya, hakuna anachoeleza wananchi, ni mambo yale yale yanarudia, matatizo ni yale yale. Oh, mahakama zimeshindwa, sio mahakama zimeshindwa, watu wanalalamika, wanalalamika, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo mimi ninaomba wananchi wa Tanzania kwa ujumla wao tuende kwenye kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wajiandikishe kwa wingi, waende kwenye matawi yetu majimboni mwetu, wajiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maanake uchaguzi wa imani yangu ni kwamba labda hauwezi kuwa kama uliopita, labda hauwezi kuwa kama uliopita mwaka 2000. Tuna imani kwamba labda unaweza ukawa na sababu zinaweza kuwa zingine, japo sheria sio nzuri, lakini tuendeni kwenye uchaguzi tuwaone sasa wanachotaka kudai, wanajidai kitu gani. Maanake Watanzania wamechoka, hawataki tena mambo ya kuelezwa kila siku. Kwa hiyo mimi ninasema ratiba ya umeme tumechoka nayo tangu Nyerere. Wewe hujazaliwa, wewe nyinyi wote hamjazaliwa nyinyi. Wewe unakuta umekuta ratiba ya umeme, ratiba ipo ya umeme ipo tu, na hawatoi taarifa. Afadhali ungekuwa wanatupa taarifa kwamba umeme jamani, watu wa sehemu fulani utakatika tarehe fulani, watu wanajiandaa. Mapato wanayopata wao ni mashauri ya sisi tunafanya kazi mitaani, hao wanapata wapi wao? Wanakata umeme bila taarifa yoyote, wanaahidi hawatimizi, ahadi zao hazina ukweli. Serikali gani hiyo inaitimi? Serikali inaweza kusema uongo? Serikali imekuwa ni uongo, kila siku inasema uongo. Namsemesha waziri mkuu uongo, anatoka mbele ya watu anasema uongo, hakuna kinachotimia hata kimoja. Kwa nini? Tumechoka nao watu, tumechoka nao kabisa. Tunataka wawe wanatoa taarifa mwezi mmoja kabla, watuwe na timetable. Unajua leo kwa mfano mimi Mikocheni kwangu mimi nimeshinda bila umeme, yani nimelala bila umeme. Nimeamka usiku saa 6:30 naona ndio umeme umerudi. Kweli itakuwa sawa namna hii? Sio sawa namna hiyo hata kidogo. Hamna umeme kabisa. Hapa ni ofisini kwangu napofanyia biashara zangu, shughuli zangu nazifanyia hapa, hakuna umeme. Mimi nimenunua kijenereta changu kidogo hapa, nawasha. Watoto wanafanya kazi nje huko, watu wengine wanafanya kazi nje huko kwenye vibanda vyao, nimewapangisha, hawana umeme. Kweli itawezekana? Na ni kila siku. Kwa nini nyinyi serikali kama mnajua watakatiwa umeme, kwanza wawe na taarifa? Mbona vibanda hao watu wa simu wanatupa taarifa, hawatoi taarifa watu wa telecoms, watu wa Vodacom au wa Airtel au wa nini hawa Tigo Pesa, wanatupa taarifa kwamba siku fulani kutakuwa na tatizo, kutakuwa na hili na hili na hili, tunajiandaa. Tunataka pesa, tunajiandaa. Hawa watu umeme hawatoi taarifa yoyote, ni kukata tu, wanakata tu. Ukilala hivi ukiamka una television imeharibika, angalia yale matelevision hayo kwa yote hayo yamekufa kwa sababu ya taratibu zao, na ukaenda kwa TANESCO hakuna utacholipwa. Maana yake ni nini? Tunaishi kama tunaishi dunia iliyopitwa na wakati kabisa. Tunaishi kwa gesi, tunafanya nani, tunafanya nini ile, tunapiga ramli. Kwa nini tunapiga ramli wakati huu leo? Miaka 66 wametawala, kama hawawezi waondoke tu. Mtu kama kitu huwezi, eti ndio taratibu wa kawaida. Hata Waislamu kwa kawaida, kwa mwezi unaona mwezi unakuna taarifa, mimi basi nimeshindwa.
ili uwe na nafasi ya kufanya mtu mwingine, na watu wako wengi nchi, vyama viko vingi vitaunda serikali, lakini kung'ang'ania tu unafanya hivi unafanya hivi, mambo haya hayafai, aone aibu hata kidogo. Kwa hiyo mimi nawapa taarifa kwamba watoe taarifa mwezi mmoja kabla, watuwe na taarifa ili tujiandae, kama tuna madeni tuna nini, tuweze kujiandaa kulipa. Sasa namna hii itawezekana vipi? Na watu tunategemea shughuli zetu ndio tupate pesa tuweze kufanya mambo yetu, ili tuweze kuwa na ratiba, ili tuweze kupanga mambo yetu tunayotaka kupanga, wasiachie tu. Hata hivyo tunashangazwa na mpango huu usiokuwa na kichwa wala miguu. Kwa nini mitandao ya simu inawazidi wao, na wao ndio wenye serikali? Si wanatupa taarifa tu. Kwa mfano hawa wasichana wanafanya kazi za kusuka, wanaume wanaofanya kazi za kukata nywele, umeme unawakatika, wawekeni jenereta. Serikali ya CCM hiyo wanunulie jenereta kama wao wanaweza. Wanaweza kununulia jenereta umeme, wananunulia jenereta Ikulu, wananunulia jenereta mawaziri, wananunulia jenereta, kila mtu amemnunulia jenereta. Kwa nini mnashindwa kununulia jenereta hawa watoto wa kike? Alafu hawa watalipa wenyewe hizo jenereta kununulia tu kwa hela zao wenyewe za kodi. Wanunue jenereta, walipie jenereta. Kiwango kikubwa cha kutoa kununulia jenereta ile itakayowatosha, wahesabu jenereta moja nchi leo wako ngapi waweke jenereta moja, mkoa huu wako ngapi waweke jenereta, ili wafanye shughuli zao. Sasa mnataka mfanye kazi, wao wafanye kazi vipi? Muda wote wao wafanye kazi kwa nini? Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba serikali ndio ina wajibu wa kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanafanya kazi. Au wajibu wanao nani? Si serikali. Serikali ndio ina wajibu wa kufanya kazi. Wananchi wafanye kazi, waweke generator, sababu hawa wananchi watazilipa hizo generator zao, wawapangie na timetable, nyinyi mtalipa hivi, mtalipa hivi, ili wao watakuwa na wachangishana wananunua mafuta, lakini mchango kuchangishana kununua generator ni pesa nyingi. Wanunulie generator ili watoto wao wanafanya kazi. Sisi tunaweza kununua, mimi ninao generator yangu ndogo, sawa, wao hawawezi. Serikali wachangie. Mbona kule Ikulu kuna majenereta chungu mzima, kwa mawaziri majenereta chungu mzima, ni nani ananunua? Si serikali. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri serikali ya CCM imezidi ubaguzi, imezidi kubagua watu, inabagua sana. Wewe mnabagua kwenye kuunda serikali maisha ya wananchi, na wakati maisha yao wanatengeneza ni hao wananchi. Wananchi si ndio source ya hizo pesa? Pesa wanapata kutoka wapi wao? Sio wanapata kwa wananchi. Wanunulie jenereta, wanunulie jenereta moja itawatosha hapa watoto mitaa miwili na watosha kuwazalisha umeme. Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba serikali kama inasikia, ina masikio mazuri, labda wenyewe hawafikiri hivyo, lakini kama ina masikio ya kusikia, wanunulie watoto jenereta kuliko wao wanakuja pale kutwa nzima unarudisha umeme saa 1 usiku au saa 2. Sasa ndio maana yake nini? Unamrudishia nani? Ili hawa watoto wa kike waende kule wakapigwa na wapenzi wao, watafanya kazi usiku vipi? Umeme gani huo? Na kazi saa za kufanya kazi huku kwetu, mitindo ya nyumbani kwetu ni mchana, au sisi tunafanya kazi usiku sisi? Kwa nini nakuwa hivi? Lakini jamani, kwa nini nafanywa hivi? Na sisi ni watu tunaongea Kiswahili, hatusikii. Kama nyinyi mmepeleka umeme kule kulikokuwa na msiba kwa baba na Lowassa alipofariki, kwa nini mnashindwa kuwatengenezea hao generator? Si mngewatengenezea tu generator na wao wakawa wanafanya kazi zao za kusuka manywele na kukata nywele wanaume. Mimi na sipendi ubaguzi wa aina hii. Ni ubaguzi uliozidi uliokithiri. Soko zima wametawala wao wenyewe watu wa CCM. Si mnajua ni soko zima, viwanja vyote wametawala wao, au watu gani wengine? Ni wao pendo wanatawala. Kujenga wanajenga ni wao wa CCM. Ni watu gani wengine? Viwanja wanapeana wao kwa wao. Kwa nini mnafanya hivi lakini?
Tumechoka, tunashindwa hata kuzuia, tunashindwa. Magari mazuri mnanunulia wao kwa hela zetu, mnanunulia kwa hela zenu, ni hela zao. Kwa nini tuwakopeshe hawa watu? Kwa nini watufanyia hivi? Lakini yani sisi tutakuwa wanyonge kiasi, sisi ndio maana watu watashindwa, tutaanza kwa masema kwa wingi tukaandamana. Sio tuandamane. Mchele umepanda bei, vitunguu vimepanda bei, chakula chote kimepanda bei sokoni, kinanunulika. Kina mama wanalalamika hawa, hakinunuliki chakula. Mimi siendi sokoni, lakini chakula kimenunulika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya kodi. Kodi za nini? Za mafuta. Mafuta angepungua bei, watu wangenunua, vyakula vingefika sokoni kwa bei ya kawaida. Mafuta yamepanda bei, wapunguze bei ya mafuta. Waondoa hata wakiondoa, kwani wakiondoa ndo nini? Si wakiondoa watapata hela kwa njia nyingine? Kwa nini wanatufanyia hivi? Lakini kwa nini wanatuletea ukatili wa kiasi hiki? Si ukatili huu? Huu ni ukatili huu. Kina mama wanalalamika. Sasa unawacha shilingi zako 2000 3000 nyumbani, unategea hakuna kitu, watoto wenyewe wanazigombania hazitoshi. Kwa hiyo maisha yamezidi kuwa makali kwa sababu ya serikali ya CCM. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inazidisha maisha kuwa makali. Maisha yanakuwa magumu. Wewe hutaki nilete, wanalazimisha watu watoe. Mtu anababa, chukua fungu la nyanya hili. Watu wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamechoka. Ukiwaambia ndio tuandamane wanakuja. Kwa nini? Wanaona huko hakuna njia yoyote ya maana. Haya, wamepora uchaguzi ule uliopita wa serikali za mitaa. Si mnajua nyote wote. Walipora wote. Kwani kuna kitu kimebadilika? Kuna kitu cha maana kimefanyika? Hakuna cha maana kilichofanyika. Tunaambia hawawezi hawa. Ni hohe hahe hawa, hawana lolote wanaweza kufanya. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa kama wana masikio ya kusikia sawa sawa, wale vyakula vyao vya mwisho hawana nafasi tena. Kama watawaachia wananchi wapige kura waamue wanachotaka, hawana nafasi CCM.